We are living in the time which the world is going to end very soon, because Jesus is about to take the church. All of you people got to be prepared for the second coming of Jesus. Around the corner, Jesus wanna come, yeah. Around the corner, Jesus is coming, yeah.
Shining the light of Jesus Christ bright, this is our generation, the Jesus generation.
Around the corner,
Jesus coming,
around the corner, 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 around the corner,
Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming.
Every prophecy has been fulfilled. Only the second coming of Jesus Christ is that remains. He is coming to take the church. He'll be round like the archangels. He'll come full of glory, not like a first time. Around the corner, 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 around the corner,
Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming.
If you look to the world, every side I showed up. If you look to the economies all over the world and shaken, people are crying, presidents are crying, big nations are crying, churches are crying, scrambles everywhere, scrambles every corner. Oh, the second coming of Jesus Christ is very near. Around the corner, around the corner, around the corner,
Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming,
around the corner, around the corner,
Jesus coming, Jesus coming,
around the corner, Be ready, be ready, be ready,
Jesus coming, Jesus coming,
be ready, be ready, be ready,
Jesus coming,
be ready, be ready, be ready, be ready, be ready, be ready.
Jesus coming, Jesus coming,
Around the corner,
Jesus coming,
around the corner, around the corner, around the corner,
Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming.
He wanna come to take the holy people, people without sins, who have cleansed their souls within the blood that came out at Calvary. Around the corner,
Jesus coming,
around the corner, around the corner,
Jesus coming, Jesus coming,
around the corner, around the corner,
Jesus coming, Jesus coming,
around the corner.
Jesus coming,
Be ready, be ready, be ready, be ready,
Jesus coming, Msafiri wa safari ya mbinguni, hebu angalia kama kweli utayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe na tiketi, tiketi hiyo ni wokovu. Ewe msafiri wa safari ya mbinguni, hebu angalia kama kweli utayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe na tiketi, tiketi hiyo ni wokovu. Imani hilo ndilo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hilo ndilo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Hapa duniani sio petu pa kuishi, mbinguni ndiyo nyumbani kwetu. Tujijue kwamba sisi tuwasafiri kuelekea kao letu la milele. Hapa duniani sio petu pa kuishi, mbinguni ndiyo nyumbani kwetu. Tujijue kwamba sisi tuwasafiri kuelekea kao letu la milele. Imani hilo ndilo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hilo ndilo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Sote tutayari, tuko wote kituoni, gari letu limekwisha kuwa tayari. Mkaguzi anakagua tiketi, kama una tiketi ujue ndugu utaachwa. Sote tutayari, tuko wote kituoni, gari letu limekwisha kuwa tayari. Mkaguzi anakagua tiketi, kama una tiketi ujue ndugu utaachwa. Imani hilo ndilo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Miiba alivikwa na mkuki alichomwa. Bwana Yesu aliteswa, mijeledi alipigwa, taji ya miiba alivikwa na mkuki alichomwa.
Shining the light of Jesus Christ bright, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Bwana Yesu alikufa, kaburini alishushwa, lakini siku ya tatu Bwana Yesu kafufuka. Bwana Yesu alikufa, kaburini alishushwa, lakini siku ya tatu Bwana Yesu kafufuka. Wenye dhambi wote waliokuwemo makaburini, walipomuona Yesu waliomboleza. Wenye haki nao mashujaa wa imani, walipomuona Yesu walishangilia, maana wamemwona mkombozi wao walomtarajia, sasa wamemwona. Bwana Yesu kafufuka, maajabu kutokea. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi ya watakatifu yakafunguka. Bwana Yesu kafufuka, maajabu kutokea. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi ya watakatifu yakafunguka. Wenye dhambi wote waliokuwemo makaburini, walipomuona Yesu waliomboleza. Wenye haki nao mashujaa wa imani, walipomuona Yesu walishangilia, maana wamemwona mkombozi wao walomtarajia, sasa wamemwona. Bwana Yesu kafufuka, maajabu kutokea. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi ya watakatifu yakafunguka. Bwana Yesu kafufuka, maajabu kutokea. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi ya watakatifu yakafunguka. Upewe utukufu, Mfalume Mwokozi, Mungu wetu, uliyetukubali hosana za furaha, uhimidiwe. Upewe utukufu, Mfalume Mwokozi, Mungu wetu, uliyetukubali hosana za furaha, uhimidiwe. Ni nani kama wewe Bwana Yesu? Hakuna mwingine. Ni wewe utoshaye duniani na mbinguni. Ni nani kama wewe Bwana Yesu? Hakuna mwingine. Ni wewe utoshaye.
Kumiliki hosana za furaha, ubarikiwe. Upewe utukufu, wewe Bwana Yesu, mzao wa Daudi. Ujae kumiliki hosana za furaha, ubarikiwe. Nani kama wewe Bwana Yesu, hakuna mwingine. Ni wewe utoshaye duniani na mbinguni. Nani kama wewe Bwana Yesu, hakuna mwingine. Ni wewe utoshaye
Shining the light of Jesus Christ bright, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Wakati ule Yesu alipokuwa bustanini Getsemane, alimchukua Petro na Zebedayo wakati akienda kuomba. Alihuzunika, alisononeka, alihuzunika, alisononeka.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, E Baba, kikombe hiki kiniepuke, wala si kama mimi nitakavyo, bali ni kama wewe utakavyo. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, E Baba, kikombe hiki kiniepuke, wala si kama mimi nitakavyo, bali ni kama wewe utakavyo.
Yule Yesu alipokuwa bustanini Getsemane, alimchukua Petro na Zebedayo wakati akienda kuomba. Alihuzunika, alisononeka, alihuzunika, alisononeka.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, E Baba, kikombe hiki kiniepuke, wala si kama mimi nitakavyo, bali ni kama wewe utakavyo. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, E Baba, kikombe hiki kiniepuke, wala si kama mimi nitakavyo,
Moja.
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho radhi, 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 lakini mwili ni dhaifu. Roho radhi, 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 lakini mwili ni dhaifu.
Shining the light of Jesus Christ bright, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wameshalala, akawaambia, je, Petro, hamkukesha pamoja nami hata saa moja, hata saa moja, hata saa moja, hata saa moja?
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho radhi, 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 lakini mwili ni dhaifu. Roho radhi, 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 lakini mwili ni dhaifu.
Akawajia mara ya tatu, akawakuta wameshalala, akawaambia, saa yaja, mwana wa Adamu atakamatwa. Twendeni zetuni, twendeni zetuni, twendeni zetuni, twendeni zetuni.
Baba twende,
Twendeni zetuni,
kaka yangu twende, mama twende,
twendeni zetuni,
dada yangu twende, baba twende,
twendeni zetuni,
kaka yangu twende, mama twende,
twendeni zetuni.
Dada yangu twende,
Dada yangu simama twende,
baba yangu twende,
dada yangu simama twende,
kaka yangu twende.
Kwenye mateso na dhiki, lakini bado wenzetu wengine wameng'ang'ania Babeli, Babeli, matesoni. Kilio chetu Mungu alikisikia, akatutoa Babeli kwenye mateso na dhiki, lakini bado wenzetu wengine wameng'ang'ania Babeli, Babeli, matesoni. E Mungu waokoe warudi Sayuni yo. E Mungu waokoe warudi Sayuni yo. Watu wako wangamia Babeli.
Sayuni kuna raha tele, Sayuni kuna raha tele, Sayuni kuna raha tele, njoo uone raha ya Sayuni. Wewe uliye
Shining the light of Jesus Christ bright, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Hali ya magonjwa hospitalini, hali ya magonjwa hospitalini, Mfalme wa mbinguni umefanana kabisa na wana wale 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda zao kumlaki bwana harusi, wakatoka kwenda zao kumlaki bwana harusi. Watano ni wapumbavu, watano wenye busara. Ufalme wa mbinguni umefanana kabisa na wana wale 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda zao kumlaki bwana harusi, wakatoka kwenda zao kumlaki bwana harusi. Watano ni wapumbavu, watano wenye busara. Yesu ndiye bwana harusi, wana wali wamwaminio. Taa zetu ni wokovu, mafuta Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, hebu tukeshe, siku hizi ni za hatari. Ndugu yangu, hebu tukeshe, siku hizi ni za hatari. Weka taa yako mafuta, kumlaki bwana harusi. Yesu ndiye bwana harusi, wana wali wamwaminio. Taa zetu ni wokovu, mafuta Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, hebu tukeshe, siku hizi ni za hatari. Ndugu yangu, hebu tukeshe, siku hizi ni za hatari. Weka taa yako mafuta, kumlaki bwana harusi.
Za mbali. Mwana mpotevu alikwenda kwa baba yake apewe mali. Alipopewa aliondoka akasafiri nchi za mbali, nchi za mbali.
Agape, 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 agape.
Ndugu yangu, natazama wapi wewe? Inua macho yako kwa Bwana. Hizi nazo ndugu ni siku gani wewe? Hizi nazo ni siku za mwisho. Kama ni dunia kuharibika, imeharibika kweli. Ndugu yangu, natazama wapi wewe? Inua macho yako kwa Bwana. Hizi nazo ndugu ni siku gani wewe? Hizi nazo ni siku za mwisho. Kama ni dunia kuharibika, imeharibika kweli.
Shining the light of Jesus Christ bright, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Tazama vitendo viovu ndugu vimekithiri kweli. Uvutaji bangi, madawa ya kulevya, hivyo vimezidi vijana. Ajabu hata akina mama nao wahusika. Huzuni. Tazama vitendo viovu ndugu vimekithiri kweli. Uvutaji bangi, madawa ya kulevya, hivyo vimezidi vijana. Ajabu hata akina mama nao wahusika. Huzuni. Ajabu moja ni hii. Katika vitendo viovu vya ubakaji, hata watoto wadogo wanahusishwa. Ilivyokuwa Sodoma na Gomora, hata na leo ndivyo ilivyo sasa. Ajabu moja ni hii. Katika vitendo viovu vya ubakaji, hata watoto wadogo wanahusishwa. Ilivyokuwa Sodoma na Gomora, hata na leo ndivyo ilivyo sasa.
Yesu alivyosema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mkumbuke Bwana Yesu alivyosema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Jipe moyo baba yangu, utayashinda. Jipe moyo mama yangu, utayashinda. Jipe moyo kaka yangu, utayashinda. Jipe moyo dada yangu, utayashinda. Mkumbuke Bwana Yesu alivyosema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Mkumbuke Bwana Yesu alivyosema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo.
Mbona una huzuni wewe? Wapi imani yako? Unafadhaika wewe? Wapi imani yako? Mbona una huzuni wewe? Wapi imani yako? Unafadhaika wewe? Wapi imani yako?
Yesu ndiye ngao yako, atakushindia. Yesu ndiye ngome yako, atakushindia. Yesu ndiye ngao yako, atakushindia. Yesu ndiye ngome yako, atakushindia. Shikilia imani baba, mwangalie Yesu. Shikilia imani mama, mwangalie Yesu. Shikilia imani kaka, mwangalie Yesu. Shikilia imani dada, mwangalie Yesu. Yesu ndiye ngao yako, atakushindia. Yesu ndiye ngome yako, atakushindia. Yesu ndiye ngao yako, atakushindia. Yesu ndiye ngome yako, atakushindia. Mruhusu Bwana Yesu atawale maisha yako. Kubali Bwana Yesu atawale maisha yako. Songa mbele ndugu yangu, usiogope. Angalie Bwana Yesu. Songa mbele ndugu yangu, jipe moyo. Angalie Bwana Yesu. Songa mbele ndugu yangu, angalie Bwana Yesu.